Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, siku ya leo kwa mara nyingine nataka nitoe faida juu ya viumbe ama wadudu ama wanyama wa aina tatu. Hawa wa aina tatu ukiwaona ama ukiishi nao, ukawaona mara kwa mara ama ukiishi nao, hawa wanaleta baraka kwenye nyumba, na kama ukiwaona mara kwa mara, basi wanaleta baraka katika maisha yako. Ukiishi nao ndani ya nyumba, basi wanaleta baraka kwenye nyumba, lakini ukawa unabahatika kuwaona mara kwa mara, basi wanaleta manufaa makubwa katika maisha yako. Ni wa aina tatu: wakiingia nyumbani kwako, ama wamepita karibu na nyumba yako, ama katika tembea tembea yako umekutana nao, basi hawa ni bishara ya baraka zinazidishwa riziki zako katika hiyo nyumba ama katika shughuli zako mbalimbali. Hivyo unatakiwa ufanye mambo gani? Nitegee sikio ili uweze kuipata faida hii ambayo nitakupatia siku ya leo, ili ujue ni mnyama yupi ama ni mdudu yupi ambayo ukitakapomuona kwenye nyumba yako ama katika matembezi yako mara kwa mara, basi ni bishara ya baraka katika riziki zako. Kama wanyama ama wadudu, kimfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakipenda sana hawa paka. Hawa paka ukiwa naye katika nyumba yako, isipokuwa paka huyo asiwe mweusi, asiwe mweusi. 80% mpaka 90 ya paka weusi, 80% mpaka 90 ni mashaitani. Paka weusi 80% mpaka 90 ni mashaitani. Hivyo ukiwa na paka katika nyumba yako, huyo paka jaribu kumkirimu paka huyo, mhudumie, kwa sababu analeta baraka katika nyumba yako. Na hata utakapokuwa unakutana na paka njiani ambao tofauti na huyo niliyokuambia, yani paka wa rangi nyingine, lakini njiani unakutana naye mara hivi kapita hivi kapita hivi, usimtengenezee dhana mbaya. Ukimuona mweusi mtengenezee dhana lakini ukimuona wa rangi nyingine usimtengenezee dhana mbaya, isipokuwa kwamba ni wadudu ambao ama ni wanyama ambao wanaleta baraka katika maisha. Lakini vile vile kingine, asilimia kubwa ukiona paka mweusi, nyoka mweusi, mbwa mweusi, hawa 80% 90 huwa ni wanatumika na washirikina. Kwa hiyo wengi wanakuwa ni mashaitani, hao utakuwa mwenye kuepukana nao. Lakini vile vile tunaomzungumzia hapa ni paka wa kawaida. Mtume Muhammad alikuwa akiwapenda sana paka, alikuwa akiwapenda sana paka kwa sababu ni mnyama mwenye baraka. Lakini vile vile mwingine ni kunguru au njiwa. Kunguru au njiwa.
Hawa nao wanaleta baraka katika nyumba zetu, kwa sababu hata malaika wanapenda sana wanyama hao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata malaika wanapenda sana njiwa, wanapenda sana hawa kunguru hawa. Kwa hiyo hawa nao ukiona wanatua haswa asubuhi, unamkuta asubuhi ametua katika paa la nyumba yako, basi ujue kabisa kwamba nyumba hiyo itakuwa yenye baraka katika mji huo. Lakini vile vile watatu ni mdudu nyuki. Mdudu nyuki, nyuki kama wapo katika nyumba yako ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana nyuki kama wapo katika nyumba yako. Kwa hiyo hawa viumbe vya aina tatu hivi, endapo kama utakaa nao katika nyumba yako ama umewaona kwenye nyumba yako, basi wafanyie ukarimu, wafanyie huruma. Inafika mahala mwingine unaona nyuki anawatimua na moto, anafanya kadha wa kadha. Jitahidi sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakarimu, kwa sababu hivi ni viumbe vinavyoleta baraka katika nyumba yako. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.